Na kwa kweli iko shida ya chakula kule kwa wale watoto kupiga kinyonga. Hata nami pia naelewa huyu mama kupiga kinyonga kwao ilikuwa ni sababu ya njaa.
Moja kwa moja kutoka Kenya, karibu katika taarifa za alasiri. Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika ameweza kuiteka mioyo ya Wakenya siku ya leo baada ya kujitokeza na kuiokoa familia ya mwanamke ambaye watoto wake waliweza kula nyama ya kinyonga, yaani kwa kimombo chameleon, siku ya jana na wakaweza kuathirika vibaya. Susan Kihika mapema siku ya leo amejitokeza na kuweza kumpatia mwanamke huyo kazi katika serikali yake ya kaunti, na hata hivyo kuwachukua watoto wake na kuwaregesha shuleni na pia kumlipia renti ama ada ya nyumba ambayo ataweza kuishi mwanamke huyo pamoja na watoto wake, na hata hivyo pia akaweza kuwapatia chakula ambacho wataweza kutumia kwa muda wa miezi 3 kuanzia sasa hivi. Hata hivyo kitendo hiki chake gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika kimeweza kuteka mioyo ya Wakenya, huku wengi wakiweza kumpongeza na kusema ya kuwa Susan Kihika ana moyo wa dhahabu. Nikisoma maoni ya Wakenya walioweza kureact kutokana na matendo yake Susan Kihika ya usaidizi huu wa imani, mmoja kwa jina la Kiprono Rotich alicomment akisema hivi: "Thanks, I tagged you Miss Madam Governor." Mwingine akasema, "Not one parent, several of them, and Ruto will fix it soon." Mwingine akamwambia, "Also remember to help those who have not eaten a chameleon but need help." Mwingine hapa kwa jina la Makondiko alicomment akisema, "Lakini huyu mama anakuanga ameweza bana." Mwingine akasema, "Mashallah." Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi kuhusiana na matendo yake Susan Kihika, matendo haya ya imani na ubinadamu ya kuweza kumsaidia mwanamke huyo ambapo watoto wake waliweza kukumbwa na njaa kali mpaka wakaishia kula wale wanaofahamika kama chameleon na mwisho wakaweza kuathirika vibaya? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako kutokana na ripoti hizi.